Shinda ukiota nyoka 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 na hujui imetokea wapi. Kuna style ya kusonga nywele imebeba roho. Kuna style ya kunyoa, mwanamke akinyoa unaambia watu mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani. Na kuna maisha ukiwa nayo watu wanajua huyu ni fulani. Manangu saa hii hata mwanasiasa ameingia hapa amejificha, nitajua huyu ni politician. Na hata mtu wa KDF ama police, anybody from forces aingie hapa saa hii, hata kama sijaongea najua huyu ako mahali fulani. Na binti mkaaba, hata kama kuna bwanake wameingia nayo ndani, nitakwambia wewe aona unadanganya huyu mtu, unamdanganya. I'll tell you. Na yule ambaye kuna rejection ndani yake, nitamwambia wewe hakuna kitu kinasonga kwako, unateseka. Hata kama umekuja na gari yako, nakwambia unateseka. Unateseka. Nitakapoanza kukuuliza number 1, mke wako ashaenda, sasa una nini? Nitakwambia unateseka. When I look at you, viatu imebeba roho, nywele unayosonga iko na roho, mavazi yako yanaonyesha huyu ni nani. Unaota nini?
Naota nyoka. Alafu naotanga kama niko shule bado, high school. Alafu huwa naotanga ninakula niko sherehe. Alafu wanaume vile huyu alisema.
Wanaume
usiku
wanakaa nawe kimwili. Uko na ujauzito muda gani?
Miezi 8.
Miezi 8. Wakati mwingine nakuuma
sana.
Unaumwa.
Hata sasa hivi imeniuma, nimesikia ni dada tu.
Unapokaa na wanaume wa kimapepo kimwili na uko na ujauzito, tumbo lako itaanza kukusumbua. Ujauzito itakusumbua sana. Shukuru Mungu imefika miezi 8 na kuombea ifike miezi 9 na uzae salama.